Swali langu linahusu NIDA. Sasa sisi huku tulichukua muda mwingi kwenda kusajili mambo ya simu, kila kitu tulimaliza kama siku 5 pale Wambezi. Wakati wanaleta namba hizo za NIDA, wengi hatukupatikana mle ndani ya maandishi. Moja hilo. Unapokwenda pale kuomba usajili, kuna watu wanataka uwape hela. Kweli hiyo hela ilituletea nongwa, watu tukawa na nongwa, tukawa na kasirika. Mimi binafsi nilifika pale mara 6 sikupata uweni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hii mambo ya NIDA ilionekana ni kama hewa tu. Wanaopata namba hiyo ni wale wanacho. Sisi ambao hatuna hicho hatukupata hizo namba.
Sasa mimi swala lilo nituma nisimame hapa, akina mama akina baba vijijini tunateseka na NIDA. Tulienda pale tukapiga mistari, tulitoka pale bila namba za NIDA, simu zetu zimefungiwa, tuna watoto nje nje ya mikoa. Sasa hatuongei nao, simu zetu zimefungwa. Sasa mbunge kama mbunge, jinsi unavyomjua mama mchakarikaji mwenye shida na mwenye raha, tungekuomba mtume kama mwanetu, tungekuomba kura nitume nitawatumikia. Sasa tungeomba tushughulikie hizi namba za NIDA ziweze kupatikana, tuweze kuongea na watoto zetu walioko mbali.
Halo mkurugenzi,
Ya, nakusikia mheshimiwa.
habari ya saizi?
Salama tu.
Sasa niko kwenye mkutano wa hadhara kwenye kata ya Ihembe.
Ndio.
Jana nilikuwa na mkutano wa hadhara kushukuru wananchi kwenye kata ya Igurwa,
Ndio.
nikafanya mkutano wa hadhara kwenye kata ya Kanoni,
Ndio.
lakini kila mkutano
Ndio.
wananchi wanapongeza jitihada za serikali kwenye kutatua changamoto, lakini kwenye NIDA wanasema mmekuwa majipu.
Ndio.
Sasa nakuweka kwenye spika hapa kwenye mkutano wa hadhara.
Ndio.
Cha kwanza wananchi wanalalamikia
Ndio.
mwenye hela ndiye anapata namba ya NIDA.
Sawa.
Cha pili, hata wale ambao wameshathibitishwa,
Ndio.
maana si mpaka uthibitishwe,
Ndio.
hata wale ambao wameshathibitishwa bado wanazungushwa.
Ndio.
Na pia unakumbuka mkurugenzi,
Ndio.
tulielekezana ukatenga vituo vya ziada kwa ajili ya kuhudumia wananchi,
Ndio.
lakini hizo kompyuta zenu za kusajili,
Ndio.
ukienda kwenye kata, si unaweza ukasema kwenye kata nitakuwepo siku 3, lakini kijiji cha Ihembe 1 nitakuwepo Jumatatu, nitaenda Ihembe 2 Jumanne, alafu wananchi wakajulisha wakapata huduma bila bugudha.
Ndio.
Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakuagiza kwa upande wa Karagwe ufuatilie wewe mwenyewe, maafisa wako hawatoshi, hatuna imani nao huku.
Sawa, nimesikia na nalifanyia kazi.